Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru na nikupongeze sana. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunakuomba pia.
Naam, inshallah.
Mheshimiwa Waziri, kwa kazi kubwa ulioifanya, manake tunaamini bila wewe kumshauri vilivyo vyema, lakini na kusukuma pamoja na mtendaji wako dada yangu Mwajuma, hii kazi tusingeweza kufanikiwa. Tumewapatieni zawadi kidogo. Mheshimiwa Waziri, tunakukabidhi asali. Sisi ni warinaji wa asali, ukaendelee kuitumia asali hiyo kama sehemu ya kuimarisha hiyo sauti ikae vizuri, ili uendelee kushughulika na watumishi wazembe kama ulivyosema. Sauti yako iendelee kupaa, lakini uendelee kuiboresha na kuendelea kumshauri vilivyo vyema Mheshimiwa Rais kwa kuwatumikia Watanzania wenzetu nchini kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba asali tumkabidhi Mheshimiwa Waziri, mkabidhi.
Mkabidhi, mkabidhi.
Lakini pili, Mheshimiwa Waziri,
Sawa, sawa, sawa. Sawa, inshallah, nashukuru sana. Amina, amin.
Mheshimiwa Waziri, tunakukabidhi mbuzi
Amina. Lete, lete, lete mbuzi. Lete mbuzi.
na tunakupa sisi dume hili. Hatutaki uende ukafuge, tunataka uende ukifika leo Dodoma, chinja kakaangu, kunywa supu ili uendelee kuimarika na kuhakikisha kwamba unapata nguvu ya kuendelea kuwatumikia Watanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante. Asante. Inshallah, alhamdulillah. Inshallah. Alhamdulillah. Asante sana.
Lakini ikiwa ni salamu na kumbukumbu yako ya kuhakikisha mradi wetu unakwenda kukamilika kwa wakati. Ukilala ukiamka unawaza mbuzi na supu uliokunywa kutoka kwa Wanabubutole, kutoka kwa Wanafarkwa, kutoka kwa Wanachemba. Tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana. Katibu Mkuu mdogo wangu, tunakukabidhi na wewe asali ili uweze kwenda kuweka sauti yako nyororo.
Inshallah.
Lakini tunaamini kwa sisi wanawake asali pia ni sehemu ya vipodozi, na kwa kuwa na sisi ni warembo, basi ukaendelee kuitumia asali hiyo, endelee kukuweka kuwa mrembo zaidi, na hatimaye na wewe uendelee kuendelea kututumikia sisi wa Tanzania.
Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana.